Naam, karibu tena katika podi ya Yusuf Juma, na kama kawaida Toto Sape.
Niko hapa Mtala the Voice. Mhm.
Leo siku gani?
Ah, ndio hivyo siku ya Jumatano yani vitu vinaendelea vizuri vizuri.
Jumatano. Vitu vinapiga piga.
Mm. Naona mambo yetu naona na Uganda yanafikaje kwani?
Ah, si tena tuko huko kweli? Tumeachwa nje my friend. Have you ever nini? Have you ever experienced a heartbreak? Ile manzi yule demu umependa alafu akakuacha.
Yaani ule mwenye labda umekuwa naye kwa muda mrefu alafu kidogo hivi serikali ikabadilika.
It's not, kanaambia baby it's not you, it's me. Hivyo ndo Tanzania na Uganda wametufanya sisi kama Kenya. So katika podi ya leo tunazungumza kuhusu msonono na mawazo ambayo Wakenya tumepata tu, watu ambao tunatakia hii nchi mazuri, lakini mambo yanavyokwenda nafikiri siku zijazo kutakuwa na kilio.
Mm. Mhm. Mhm.
So Uganda na Tanzania zimesaini mkataba wa kujenga bomba la mafuta, Pipeline kubwa sana, nafikiri ndio itakuwa pipeline kubwa sana mafuta katika ukanda wa Afrika Mashariki, na gharama yake ya ujenzi huo ni $3.5 billion.
Mm. Mhm. Eh, si shillings tena.
Apparently, shillings ni wewe my friend. Unaleta mchezo wa shillings hapa.
Si kama Kimwareri lila.
Jamaa wamelia na rightly so, jamaa wamelia na bana, hii pipeline kama ingepita Kenya, na kulikuwa na makubaliano hapo awali kwamba hii pipeline ingejenga itokee bandari ya Mombasa, ipige katikati ya Kenya, ipige mpaka Uganda.
Eh. Mm. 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 Mm.
Ya?
Shida kabisa kwani ilikuwa nini kwani?
Sasa Waganda na walikuwa wanapiga piga mahesabu hivi.
Mm.
Number one, naambiwa Rais Museveni akasema hapana.
Mm. Mhm. Mhm.
Wakenya walipoletea tabulation ya gharama ya kutoa watu katika mkondo wa bomba, pesa za mashamba, fidia na nini.
Mhm. Ah, haiwezekani.
Ai jamaa, cartel zimeingia huko.
Watu walikimbia kanua mashamba huko.
Mimi nakwambia huu ufisadi, wakati mnasikia watu wanapiga vita ufisadi ama tunalia ufisadi unarudisha hii nchi nyuma, you actually think it's something so distant, ni huko inaathiri, inakuathiri wewe, inakuvuruga.
Mhm. Watu wengine inakuathiri wewe mwenyewe kwa sababu imagine, yani kuna watu labda walishakimbia wakanunua haya mashamba kwa sababu walikuwa wanajua labda ili bomba litapita hapa hivi.
Kwamba pipeline inakuja. So waliongeza value ya mashamba wakati wale wanaoshughulika na huu mradi waliangalia cost ya kujenga lile bomba kupitia Kenya badala ya Tanzania.
Mm. Mm. Ah,
Ai bana, wakasema hapana, afadhali. Na ukiangalia katika hii podi kwenye picha ile feature image tutakayotumia, tutakuwekea pale map inayoonyesha iwapo hii bomba ingepitia Kenya na inavyopitia Tanzania.
haiwezekani. Mm. Mhm.
Ya Kenya is even shorter than the Tanzanian one.
Mm.
Lakini Waganda wamesema hapana, hata kama ya Tanzania ni ya mbali, we want that one.
Lakini
Hii ya Kenya na ufupi wake wacha ibaki.
wacha ikae.
Ndio wacha ikae.
Kitu kisa kingine kinaweza kuwa kitu gani kwani?
Sasa Museveni amesema pia usalama, usalama wa sasa, akimaanisha usalama of course unajua anazungumza kuhusu mambo ya msukosuko wa uchaguzi, post election violence.
Mm. Post election violence.
Nafikiri ndio kitu ambacho kwa Museveni ni hofu sana.
Especially 2007 ilisababisha kovu kubwa sana kwa sababu vitu vya Uganda vingi vilikuwa vinaweza kufika Uganda, vitu kama hivyo, so inakuwa vigumu.
Madhara sana na vitu vya Uganda kwa sababu ya kwa kazi.
Mm.
So alafu pia ukiangalia siasa zetu ni mbaya. Hizi siasa baada ya miaka 5, angalia 2 years down ama to the election, jamaa tumeanza kampeni.
Mm. Mhm. Mhm.
Huo msukosuko wa kampeni tayari si mzuri kwa uchumi.
Ushaharibu biashara.
Ushaharibu biashara. So Afrika si kwani nyinyi mnafikiria Museveni haoni ama mataifa mengine majirani hawaoni tunachofanya hapa Kenya?
Mm.
So kama laiti tungelikuwa na ustaarabu kwamba tufanye uchaguzi kwa njia ya kistaarabu, alafu uchaguzi wetu usio wa kuzua mgawanyiko na hofu, basi ingekuwa rahisi hata kwa mtu kama Museveni ama Tanzania ama hizi nchi jirani kufanya ushirikiano wa kiuchumi na sisi.
Eh. Mm. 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 Mhm. Na sisi
Lakini angalia, miaka 2 kabla uchaguzi, nchi tayari campaign mood ya uchaguzi iko ni kama uchaguzi ni mwisho wa mwaka.
Yeah. Unaweza fikiri next month tunaenda election.
My friend, kila weekend political rallies kote, mirengo imeshatokea na nini, hofu kama hiyo, jamaa akasema hapana.
Yaani saizi nakwambia. Mm. Sasa unajua hofu kama hizo unajua zinaleta visa kama sasa unaona siasa kama hizi duni ambazo zinaendelea sasa hizi ni vitu ambavyo vinasababisha vitu kama post election violence. Na unajua the one of the reasons kabisa ya Museveni kukataa hii ni ile post election violence. Kumaanisha siasa kama hizi zikiendelea kuna uwezekano na majirani wetu pia watapata hofu sana kufanya na sisi biashara ukilinganisha na nchi kama Tanzania.
Kuna uwezekano biashara.
Mtu ukiangalia Tanzania tunaona kama hiyo distance ni ndefu, lakini ako assured security iko sawa, kuna nini, hakuna ufisadi ufisadi.
Kuna stability. Kuna stability na kuna ufisadi ufisadi hivi. Jamaa mashamba wamechukua yote, peleka huko bill my friend. Jamaa angalia pesa hivi za kujenga bomba, sema hapana.
Nikawa jenga bomba imefika Cairo
Bana. Ni kama
toka toka South Africa hadi Cairo.
nafikiri Waganda na hiyo consortium waliangalia hiyo gharama ya Kenya, wakaona this is like building a pipeline from Pretoria ama Cape Town to huko Alexandria, Egypt.
Eh, eh, Cairo.
Jamaa wakasema hapana, hii wacha ikae kwa sababu ya ufisadi. Na hapa hivi hata tujilaumu sisi wenyewe wa Kenya.
Mm. Mhm.
Unajua wakati mwingine tunapiga kelele, ni hawa Nani anachagua hao viongozi? Mimi sijawahi kusikia wakati ati uchaguzi hautafanywa basi viongozi ndio watajichukulia afisi.
Ni sisi. Mm.
Hapana, sisi na ubaradhuli wetu ndio tunakwenda kwanza, tunarauka asubuhi kwenda kupiga kura huko.
Mm. Na kwanza wakati mwingine nikiingia katika mitandao nini, nikiangalia vile Wakenya wanazungumza kidogo tu hivi majuzi, uchumi ukizagaazagaa hivi kidogo, watu walikuwa wanalia, ona serikali sijui nini, viongozi wetu nini, lakini saa hizi ikifika, ukiona vile watu washajitenga, mimi na mrengo fulani, mimi na fulani fulani, watu wanajibizana, mtu yani watu wanapigana ile serious kabisa.
Kabisa. Alafu sisi vijana mbona tunaua mchezo wa kutumiwa? Mimi wacha nikwambie, sitamtaja huyu mwanasiasa, but kuna wakati nilikuwa nimeketi hivyo wakati wa kampeni za mwaka 2013. Kuna mwanasiasa anajua kuzungumza, jamaa alivyokuwa akizungumza kuhusu jinsi vijana kutakuwa na nafasi za kazi, ati sijui kutakuwa na milango ambayo imeandikwa hakuna kazi, hata sasa itakuwa imeandikwa kuna kazi.
Mm. Mm. Kula kazi.
Yaani jamaa alivyokuwa akieleza mambo yake pale na ahadi zake zikuja kwa vitushi mtiririko.
Eh. Mm. Mm.
Imagine mimi na kisomo changu kama mtangazaji pia I fell for it. Niliingia box nasema, by the way, huyu jamaa bana, watu hao.
Akona vision we.
Huyu jamaa ana vision bana, mambo anayosema haya yakitekelezwa.
Eh. Eh.
Miaka yote hiyo down the line hakuna kilichofanyika. Tena nimesikia wewe mhusika tu na si yeye peke yake, wengi tena wameanza kuratibu tena vitushi vya ahadi. Naangalia hivi nasema, aki surely we are actually doing this again.
Nakwambia kuna tabu.
Unatazama. So bomba ambalo linatoka Tanzania litatoka sehemu inaitwa wapi huko Tanga chini kwenye bandari, linapita katikati ya Tanzania Singida, linapita Mwanza, linakwenda mpaka Uganda sehemu inaitwa Hoima ambako mafuta yanachimbwa.
Mm. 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 Mhm. Na ukiangalia ile mhm.
Hilo bomba litakuwa 80% litakuwa ndani ya ardhi ya Tanzania.
Mm.
Apparently Tanzania inaenda kunufaika na excesses ya kazi between 18,000 na 20,000 jobs.
Mhm. Mm. Na unajua umekuwa werevu sana, niliangalia ilo bomba vile lilikuwa ile plan yake lingeweza kupita ruti nyingine fupi, lakini wakakuwa werevu, wanapitisha katika miji ambayo itasaidia watu mahali ambapo pana biashara nini, kufumua uchumi.
Kufumua Na hata hapo kwetu pia kuna miji, si wangelipitisha tu hapo, kuna miji mingi ingefumua, lakini ABC, mimi nakwambia ufisadi wetu na ujinga wetu ndio umefanya hizo kazi 18,000 hadi 20 zimekwenda hivyo.
Mm. Eh, zimeenda hizo ni direct works, na saa hizo indirect na nini zingekuwa vitu
Sasa wacha bado zingetokea. Alafu wakati mali kuna bomba linapita, of course hivyo mijiji, viji hivyo vyote kunakuwa na shughuli zinazofanyika na nini.
Mm. Kabisa.
Huko Nigeria ambako nimefanya utafiti wa kusoma sana na maeneo yanayochimba mafuta na miundo msingi ya mabomba mafuta, Pipeline inaleta kazi nyingi sana.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm. Mm. Mhm.
Unajua hata katika sekta ya usalama kuna vitengo ama vikosi maalum vinaundwa vya kulinda mkondo wa pipeline.
Yeah. Pipeline. Especially ni mwana Tanzania, not Tanzania, I mean Nigeria sana sana, saa kudeal na vitu vitu tu kama hivyo kuhusiana mambo ya mafuta nini, yeah.
To secure it. Yes. So jamaa, katika vikosi vyetu, imagine kampuni ambazo zinahusika na ujenzi wa hili bomba na matumizi yake, kuna mgao wa fedha zimetengwa za kuhakikisha usalama wa bomba.
Mhm. Mm. Mm.
Kwa hivyo hiyo bajeti mnapewa nyinyi kama serikali, hakikisheni kuna kikosi maalum cha kupiga doria katika bomba.
Mhm. Na unajua hiyo ni kazi ambayo vijana washapata kazi.
Hizo ni kazi ambazo hata you will not even vijana, inamaanisha kama ni subscription ndani ya ofisi za hizo security department, mtaenda kusajili vijana zaidi waingie katika waweze kufanya hizo kazi.
Mm. Mm. Mhm.
Tuna border patrol unit hakuna inachochunga.
Mm.
Yani tumekosa fursa nyingi tu.
Border Patrol bado inakimbizana na watu wa kuuza battery squad.
Kwa mpaka huko Lwakhakha, jamaa wafuatana huko na Jabuti
Kompa Lwakhakha Chepkubeko kukimbizana na watu wa gorogoro tatu za kahawa bala nakwambia ati magendo.
za kahawa ati wanatuelekeza magendo. Sasa unaona, so umuhimu wa podi hii na kuzungumzia hili ni kwa sababu katika mitandao kumekuwa na mhemko sana, Bwana Mutala.
Mm. Mhm. Mm.
Jamaa wanalia na viongozi hao wa Tanzania na Uganda walisaini huu mkataba tarehe 13, ilikuwa weekendi. So wajua hakuna mtu alijua, tayari Uganda ilikuwa imesaini mikataba na Total ambayo ndio imepata concessions za kuchimba mafuta.
Mhm. Mhm. Hiyo kampuni ya Kifaransa. Mm.
So ilipomalizika wakasema, wacha tuone Uganda watazungumza na nani sasa kuhusu hili bomba.
Mm.
So Kenya unajua walikuwa na play hard to get.
Mhm. Ehe.
Alafu pia hawaweki ile effort ya kufuatilia kuwapatia wale jamaa
Mm. Lazima mtu onyeshe pia una haja kidogo. Mm.
lakini sasa kwa sababu ya ufisadi jamaa wanataka kickbacks, gharama ya ardhi jamaa hawapunguzi, wako pale pale ufisadi.
Mm. Mm.
Kidogo hivi Magufuli na unajua amekuwa very aggressive and he's been telling Museveni, nimesikia hotuba zake kuanzia mwaka jana, mwaka ukiisha, ambia bana, bwana Rais Museveni, watu wako wasikupotoshe kuhusu bomba la mafuta.
Eh. Mm. Mm.
Wewe leta hilo bomba tufanye biashara, tufaidishe watu wetu, tuache.
Mm. Mm.
Because shilingi moja ikiingia katika mfuko wako na isipoingia kuna tofauti.
Mm. Mm.
Because unajua kulikuwa Uganda ilikuwa ina sita sita, nasema huu mkataba utaifaidisha Tanzania sana because unajua katika makubaliano yote Tanzania is going to receive actually 60% ya mapato ama na mafao yote yanayotokana na usafirishaji wa mafuta haya.
Magufuli anajua biashara.
Uganda inapata tu 40%. Na sisi Kenya apparently naambiwa tulikuwa tunataka tu 25%. We were ready for 25%. Lakini jamaa waliangalia the cost ya kujenga bomba lote na nini. Wakaona hapana.
Haiwezekani.
Jamaa tutajenga na hiyo gharama alafu tena tuanze kung'ang'ana usalama ndio hiyo, wakianza kupigana mambo yao uchaguzi wa ukabila, jamaa na ufisadi wao tena itakuwa kwaje?
Siasa ndio hiyo inakuja, kila mtu anakuja na polisi zake. Unaweza sikia tu siku moja mtu ameamka anasema kwamba hatutaki hii deal tena.
Mimi nafikiri na uwizi wetu hata Waganda waliogopa wakasema hapa siku moja tafikiri tunaingiza mafuta huko. Wakenya wametengeza bomba la kupeleka mafuta kwingine, waseme yanatoka Turkana kumbe wametutilia maji huko. Inakuwa kazi sana bwana Mutala. So ni kumbusho tu kwamba wakati huu ni fursa kwako kama mtu wa kawaida, mwananchi, wakati unapofanya maamuzi, unapopiga shughuli zako za kawaida kikazi, kibiashara na nini, wakati unapokwenda kupiga kura pale ama panapotokea fursa ya wewe kumchagua mtu anayewakilisha maslahi yako, anza kuwa na mtazamo wa kipekee na kuangalia mbele, kuchagua mtu ambaye kweli anajua matatizo ambayo unapitia. Because wakati una ignore unasema hapana, mimi sitakwenda. Na nimesikia vijana wengi rika letu mtasema hapana, mimi siendi kupiga kura tena. Usipokwenda kupiga kura, unampatia mtu ambaye hajui jinsi ya kupiga kura fursa ya kukuchagulia kiongozi.
Unajua seto mama wa vijana wa mwatu manzee, mimi nitakuwa kama nimeweka hapo hivyo jo.
Anataka kuomoka.
Nicheze PS.
Angalia sasa. Kuna uhusiano mkubwa sana kati ya maamuzi unaofanya pale kwenye debe unapopiga kura na sera ambazo zinakuja kukusaidia pale katika shughuli zozote unazopiga. Angalia juzi na wewe tulizungumza na wewe katika podi nyingine. Laiti hao vijana wanaojiita vijana wangekuwa serious na ile ahadi ya kwanza waliotoa katika mwaka wao wa kwanza walipochukua mamlaka. Walisema kwamba watatengeza ule mradi wa kuleta laptops kwa wanafunzi. Imagine wakati wa janga la corona linapofika hivi, watoto wote wangekuwa na vipakatalishi vya kuweza kusomea nyumbani.
Na wanaweza kabisa.
Ingekuwa rahisi.
Ni ilikuwa reminder sana pia kwa wapiga kura. Ilikuwa reminder kabisa kwa sababu okay, mlisema nini? Hata Mungu mwenyewe akaunda situation kama hii. Alafu ikawapata sasa ikaonyesha, lakini watu bado ubongo zimeganda.
Sasa inakuwaje bana? Ndio hii ndio unaishi ukisema akili kibogoyo.
Akili kibogoyo.
Sasa imagine wakati huu tunavyozungumza, badala ya kuzungumza kuhusu nafasi za ajira ambazo zimeundwa, visingizio vyote vimezuka sasa. Kila mwanasiasa anasema ni corona imesababisha ukosefu wa ajira kwa vijana. Kumbe hapana, tumekuwa na miaka karibu 7 kabla ya corona kujaribu kuweka vitu hivyo katika mipango na kuhakikisha kwamba ahadi zote zilizotolewa zinatekelezwa. So mradi huu wa bomba la Uganda na Tanzania la mafuta ni mfano tu wa everything that has gone wrong na utawala wetu na jinsi tunavyoendesha mambo yetu ya utumiaji rasilimali, uongozi na vitu kama hivyo. Mutala, bado ukipatiwa hesabu ya mabilioni ya pesa ambayo yametumiwa kujenga vitu kama reli, hiyo SGR mnaosema hiyo, utashangaa because naambiwa wadadisi wenyewe wanaofahamu ati gharama ya kujenga kitu kama SGR iliekwa maradufu na zaidi.
Fumbo mfumbie mjinga.
Mjinga ndio anabaki akijifumbua.
Watu ubongo umekufa ganzi.
My friend, eh? Na si huo tu, miradi mingi, na wewe unajua, unakumbuka hata nasikia umetaja Kimwarer na nini. Ona bomba, pesa zimetolewa kujenga damu ati itakayofumua mambo ya uchumi na nini, alafu mchezo unaingia hapo hivyo.
Zimepotea. Mtu ajui labda kuunda hii damu kabisa kwanza italeta hata nini economy itapanda juu zaidi, na kama mtu kufaidi kibiashara mwenyewe, hata kama unataka kuunda biashara utaweza kupata hata zaidi other than kuiba hizi.
Itapanda Sasa jamaa anakwambia naiba zote. Wewe na hiyo biashara yako na unataka wewe baki hivyo ulivyo. Unaona bana? So kumbuka kwamba podi hizi zote zinapatikana kila siku katika mitandao yetu ya kijamii. Yusuf Juma Kenya katika YouTube na pia Yusuf Juma Kenya katika Facebook. Mwenzangu pia
Mutala Mukosia The Voice pale YouTube, Mutala Mukosia The Voice pale Facebook, Mutala Mukosia The Voice pale Instagram na Mutala Mukosia pale Twitter. Naitwa Mtala The Voice.
Usikose pia kuzipata katika chapa na maandishi kupitia tovuti ya radiojambo.co.ke. Mimi ni Yusuf Juma.
Hii ni podi maalum ya Yusuf Juma.